Tanzania kwa asilimia zaidi ya 70 linaongozwa na watu ambao hawakuwahi kuwa na historia kubwa huko chini, na watoto wa wale waliokuwa na historia kubwa wengi wao wamekuwa ni wavuta madawa kulevya, wauzaji, na pengine wachache sana waliofanikiwa. Kwa hii maana yake inatuambia kwamba na ninyi ndugu zangu wanafunzi wa DUCE, kama alivyosema mkuu wa wilaya, mnaweza kuwa chochote kama mkijenga self discipline, na mnaweza pia kuwa chochote kama mkijitambua, mkiwa na self control, self awareness, self felicity na vitu vingine vyote, mnaweza kabisa kufikia na kuwa eneo lolote lile. Sasa mkipoteza muda kuyaishi maisha sio yenu, hapa chuoni mtapata tabu sana. Ndio wengine mtakuta mmeanza kwenda kuwa maisha yenu yanaanza kuwa kama na frustrations kidogo, mnaanza kuwa wachungaji wakati hamjasomea, mnaanza kuhubiria watu Yesu alisema msinywe bia, msinywe hivi. Ni Yesu yupi huyo? Mbona hizi bia ni za jana na zimekuja baada ya Kristo? Kwa hiyo lazima Profesa, naomba wanafunzi hawa waungane nami kumkoti mwinjilisti mmoja Marekani ambaye anaitwa Bwana Bill Graham. Alisema hivi kwenye issue ile ya nidhamu, when wealth is lost, utajiri utakapokuwa umepotea, nothing is lost, ni kama hakuna kilichopotea. When health is lost, afya inapokuwa imepotea, a sense ya kitu kupotea inaanza, kwamba when health is lost, something is lost, and when character is lost, all is lost. Huyu anaitwa Bwana Bill Graham, mwinjilisti Marekani, ambaye kwenye issue za nidhamu na namna ya kuzitatua changamoto alisema kwamba when wealth is lost, nothing is lost, but when health is lost, something is lost, and when character is lost, all is lost. Kwa hiyo ndugu zangu wanafunzi, malengo yenu yote yamebebwa na afya yako. Kwa hiyo be very careful also kuweza kuangalia namna gani unaweza kufikia kwenye yale malengo ambayo umejiwekea. Na profesa, nilimsikia baba mmoja anasema, dada mmoja alikuwa anamwaga babake kwamba leo nimealikwa chakula na rafiki yangu wa kiume. Akamwambia, my daughter, if a man invites you for a free lunch, know for sure that you are also part of that menu. Kwa hiyo nadhani nilichotaka kusema ni kwamba huwa hakuna free lunch. Work hard kwenye free lunch na wewe utakuwa lunch. Kwa hiyo alizungumza jambo ambalo anamwasa binti yake ili angalau kuweza kufika sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Waswahili wanasema be consistent to the purpose. That is the secret of success. Usipinde pinde, uko hapa kwa ajili ya jambo moja, litekeleze. Kilimaliza itakusaidia sana. Niwaombe sana. Leo serikali yetu ina struggle kubadilisha mitaala, lakini hata mitaala itakapobadilika bado inawezekana kukaendelea kuwepo na malalamiko. Kwa hiyo mtaala wa kwenye makaratasi utakapokuwa umebadilishwa kuwa mtaala wa vitendo, jitahidini sana pia kubadilisha mtaala wa kwenye ubongo kujiseti kuwa ni mtaala wa vitendo.
Mimi nimemaliza chuo profesa mwaka 2008. Wakati tumemaliza, wapo ambao walikwenda kuajiriwa, na mimi niliomba kazi kwenda kuwa afisa utumishi wa wilaya ya Njombe. Nilipofika pale, nilipoangalia ile baridi ilipopiga sana, mimi nikaondoka. Sasa inawezekana kuna mwingine angeweza kuniiga kwamba tuondoke wote, baridi na tutesa. Kumbe mimi kuna jambo jingine ambalo nilikuwa ninaliaim. Mheshimiwa Sixtus anasema alitaka kuwa padre. Sasa sijui nini kilitokea, pengine ungeweza kukuta angedondosha cheteso, angefanya hivi, lakini alibadilisha.
Jisikia heshima kubwa sana kwa kututembelea, na kama alivyosema mwenzangu, kwa kweli umeweka historia, kwa sababu zimeshaelezwa hakuna mkuu wa mkoa ambaye amewahi kuja hapa kwa lengo la kuongea na wanafunzi. Kwa hiyo umeweka historia ambayo itadumu daima kwenye kumbukumbu zetu za Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam. Tumpigie makofi. Serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imekipa chuo hiki dola za Kimarekani milioni 8 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 19. Shilingi bilioni 19 ambazo zimetolewa, na pesa hizi zinaenda kufanya mambo makubwa sana kwenye chuo chetu. Kwanza, tunaenda kujenga majengo makubwa mawili ambayo kila jengo litakuwa na ghorofa 5. Na ujenzi huu unaanza mwaka huu. Sasa hivi tayari tenda imeshatangazwa, mwisho wa mwezi anapatikana mkandarasi, na kufikia mwezi wa sita mwishoni ujenzi unaanza kuanza hapa. Pesa hizi bilioni 19 zinaenda kujenga viwanja vya kisasa vya michezo ambavyo kama mnavyofahamu sasa hivi watu wenye mahitaji maalum hawawezi kushiriki michezo hapa. Walemavu wa viungo kwa mfano walemavu wa miguu. Lakini kwa pesa hizi tunaenda kujenga viwanja vya kisasa ambavyo hata wenzetu wenye mahitaji maalum watapata nafasi ya kushiriki michezo mbalimbali. Tutakuwa na swimming pool ya kisasa hapa.
Waswahili wana msemo. Sasa mbona mnacheka kabla sijasema? Ukitaka kuona uhai wa zizi la ng'ombe, wewe nenda kaangalie ubora wa zizi la ndama. Na ukitaka kuona uhai wa taifa lolote lile, wewe usiumize kichwa, nenda kaangalie uhai na ubora wa vijana wao walio vyuo vikuu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimejiridhisha pasipokuwa na shaka lolote, nchi yetu iko salama. Zizi la ndama liko salama, lina afya njema. Mimi kazi yangu ya kwanza nilifikiri na nilijiandaa kuwa padri, na niliupenda upadri kweli, na nikatamani nikae madhabahuni kwa Bwana nikanene injili ya Bwana. Lakini nilidhani niende kwanza chuo kikuu nipate elimu ili upadri wangu uwe mzuri.